Mheshimiwa Martha Mariki nilikutaja, atafuatiwa Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika wizara hii ya nishati. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na afya njema, lakini kipekee sana napenda kumpongeza Waziri wa Nishati Medard Kalemani na naibu wake kwa jinsi ambavyo wanaendelea kufanya kazi kwa umakini mkubwa. Lakini nampongeza sana katibu mkuu wa wizara hii. Lakini kipekee sana ninaipongeza sana serikali yangu tukufu kwa kufanya mradi wa Mwalimu Nyerere, mradi ambao utakwenda kuleta tija na mapinduzi makubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninaipongeza pia serikali kwa ajili ya mradi wa REA umeme vijijini. Katika mkoa wetu wa Katavi, Mheshimiwa Spika, wananchi wa mkoa wa Katavi wanaipongeza sana serikali kwa jinsi ambavyo imeleta umeme katika vijiji mbalimbali. Lakini katika mkoa wetu wa Katavi kuna maeneo ambayo bado hayajafikiwa na umeme huu. Hivyo niiombe sana serikali kupitia waziri wetu Medard Kalemani na katika vijiji hivi viweze kupata umeme huu ili kuleta tija katika uzalishaji katika maeneo mbalimbali. Vijiji hivi napenda kuvitaja ni pamoja na vijiji vya Mwamkulu. Kata ya Mwamkulu, Mheshimiwa Spika, ni kata ambayo inaongoza sana kwa uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, kata hii ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mpunga bado haijaweza kupata umeme. Hivyo kumekuwa kuna changamoto katika kuhakikisha kwamba katika mashine zile za kukoboa mpunga wananchi wamekuwa wakikwamishwa na umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kijiji cha Kakese, Mheshimiwa Spika, na chenyewe ni kijiji ambacho kina uzalishaji mkubwa sana wa mpunga. Lakini Mheshimiwa Spika, vijiji hivi vimekuwa havina umeme. Baadhi ya vijiji ambavyo pia vimekuwa havina umeme ni pamoja na vijiji vya St. John, St. Maria, vijiji vya Mkwajuni na kijiji cha Ikokwa. Tuiombe sana serikali yetu sikivu.
Vyote viko kwenye wilaya gani?
Viko katika wilaya ya Mpanda, lakini jimbo la Mpanda mjini, lakini ni pembezoni, kata ya Mwamkulu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika wilaya hiyo ya Mpanda maeneo ya Ulwila kuna kijiji cha Usense na chenyewe hakina umeme, lakini maeneo ya Ugala, lakini maeneo ya Kambuzi, lakini pia maeneo ya kijiji cha Litapunga. Mheshimiwa Spika, tunaiomba sana serikali ili vijiji hivi viweze kupata umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mkoa wetu wa Katavi kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitumia umeme wa majenereta. Tuiombe sana serikali yetu, upo mkakati wa kuleta umeme wa gridi ya taifa. Mkakati huo bado unaendelea, lakini tuombe sana wizara iweze kupushi na kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda kukamilika kwa muda uliopangwa, ambapo muda uliopangwa ulikuwa ni mwezi Septemba. Mradi huu ulikuwa unaenda kukamilika. Umeme huu ambao unatokea Sikonge kupitia Inyonga utakwenda kukamilika mwezi Septemba. Lakini pia ombi letu sisi wananchi wa mkoa wa Katavi, wananchi wa wilaya ya Mpimbwe wanaomba kwamba kwa kuwa mradi huo utakwenda kukamilika kule Inyonga, na Inyonga mpaka Mpimbwe ni takriban kilomita 135. Tulikuwa tunaomba tuweze kuungiwa laini ili umeme uweze kutoka Inyonga kwenda Mpimbwe. Kwa kuwa hiyo ni wilaya moja na ni karibu sana, tungeomba sana na wananchi wa Mpimbwe waweze kuungiwa laini hiyo ili umeme uweze kutoka Inyonga na kufika Mpimbwe. Kwa kuwa wananchi wa Mpimbwe wamekuwa wakipata adha kubwa, wanatumia umeme wa gridi ambao unatokea Zambia kwa kupitia Rukwa, na umeme huo mara nyingi umekuwa ukikatika mara kwa mara kutokana na matumizi kuwa makubwa. Hivyo tuiombe sana serikali yetu sikivu kuhakikisha kwamba mkakati unaenda kukamilika na wananchi wa Mpimbwe na wa Inyonga na Katavi yote waweze kwenda kupata umeme ili waweze kufanya shughuli zao za uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la kukatika katika kwa umeme imekuwa ni changamoto kubwa ambayo pia imekuwa ikiwakwamisha sana baadhi ya wananchi wa mkoa wa Katavi, hususan vijana wenzangu ambao wamekuwa wakijikita katika shughuli za uchomeleaji. Umeme kukatika imekuwa ikiwakwamisha sana. Hivyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri kuhakikisha changamoto hii inatatuliwa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100%.
Asante sana Mheshimiwa Martha Mariki. Nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda hapa, anasikia mambo ya Mpimbwe kule na wapi, anatabasamu.